Kufanya ukaguzi wa kushtukiza njiani. Kama endapo vehicles hawakufanya ukaguzi vizuri pale stendi, basi tutakutana nao njiani. Lakini ukaguzi ule wa njiani tutakagua sasa magari ya aina yote, malori, gari ndogo, pikipiki, pikipiki za miguu mitatu. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba usalama wa mtumiaji wa barabara unaimarishwa katika mkoa wa Tanga. Na katika maazimio hayo tumekubaliana kwamba Tanga bila ajali inawezekana, kila mwananchi akiwa balozi wa usalama barabarani. Lakini pia katika ukaguzi huo pia tumekubaliana kwamba malori hayataruhusiwa, hayaruhusiwi kisheria, lakini sasa hivi ni rasmi. Lori litakalopandisha abiria kinyume na sheria atachukuliwa hatua mmiliki, kwa sababu mmiliki asipodhibiti wa madereva wake na matingo wake wakawa wanapakiza abiria, ndio ajali zinatokea. Ajali nyingi utakuta kuna mwanamke mbele. Sasa mwanamke anapandaje kwenye lori? Sio fundi, sio tingo. Kwa hiyo nazo pia zinachangia ajali. Kwa hiyo ukaguzi huo pia utahusisha abiria wasio rasmi, wasioruhusiwa kisheria, ambapo wanakamati wote pamoja na mimi kamanda tumeweka azimio la kufanya ukaguzi wa kushtukiza barabarani, kuwakagua askari, utekelezaji wa hayo maelekezo na mikakati ambayo tuliyowekeana kuhakikisha kwamba inatimizwa ili Tanga yetu bila ajali iweze kuwezekana.
Aribo Mohamed ni mfanyabiashara bodaboda Tanga mjini. Elekeze macho yao huko pembezoni kwa sababu ndio wahanga wa ajali sana. Kwa hiyo wafike huko waweze kuwakutana nao vijana, wawape elimu, sio kuwakamata na kuwaadhibu kwanza, wawape elimu kwanza ili waweze kuelewa. Wa sheria za barabarani wengi, hata watu wa magari pia hawatii ipasavyo, kwa sababu wakuta sehemu ambayo hairuhusu mtu anakuchomekea sehemu zingine, yani anaweza hata pushi. Kwa hiyo nafikiria kuwa bado elimu inahitajika pia kwa watu wote.
Ikitokea unajua kwamba kuna mtu amesababisha ajali labda mara 4, mara 5, mara 6, alafu bado leseni yake mnampa, yani kwamba amsovu, hakuna kinachosovika pale, isipokuwa ni anajua kabisa kwamba nitasababisha ajali, leseni yangu nitatoa faini 20,000, kama mgonjwa amepata nitamtibia, baadaye leseni nitapewa. Lakini kama ukikazia mkazo kwamba okay, ukisababisha ajali labda mara tatu, tumekuonya mara ya kwanza hujasikia, mara ya pili hujasikia, mara ya tatu tunakufutia leseni. Kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi pia wakajua kabisa kwamba nishasababisha ajali tatu, sasa hii ya mwisho inafutiwa leseni. Kwa atakuwa anaongeza bidii. Hii itaongeza kwamba jitihada kwamba niwe makini.
Arabi Dauda. Yaani kwamba mtu akiendesha pikipiki yeye aanza kwenda tu, yani kwamba hawezi kwenda, yeye aanza kwenda, aangalie sheria, umeona? Aangalie kitamkuta nini, yeye aenda. Alafu kingine sentimita mtu atoa, kofia mtu avai, umeona kwamba nyuma yeye aoni, yeye aona mbele tu kwamba yeye ana kama kuna kona yeye anageuka anakunja tu mazima. Sasa hatimaye kinachofuata ni si ajali.
Swala la usalama barabarani kuna vitu vingi vinachangia. Wengine madereva ni wazoefu, wanakuwa wanaelewa sheria na utaratibu wa kila kitu barabarani, lakini wakati mwingine katika bodaboda kinachokuja kusumbua ni ile mtu unakuta anakuwa ana haraka, inakuwa ile pale haraka yake ndio inachangia, unakuta mtu anakuwa hafuati sheria. Kuna sehemu kidogo labda unakuta asubiri, lakini mtu anakuwa ana haraka, sehemu ya kuovertake kulia unakuta ana force ana overtake kushoto kwa sababu ya zile haraka. Lakini pia kwa sababu hizi kazi zinakuwa zinazalisha watu wapya kila siku, kwa kuna wengine kidogo katika hii kazi nao wanakuwa ni wageni kidogo, kwa wanakuwa sio wazoefu, wanakuwa wamekuja katika kazi ni wageni. Kwa kuna wengine wanakuwa watu wameingia katika hii kazi sheria hawazifahamu. Pakia nao pia unakuta wakati mwingine wanasababisha kwa asilimia ndogo. Unakuta kuna mtu huku umempakia, yani unakuta yeye ndo kama anakuwa yani kama yeye ndo anakuendesha yani. Kwa hiyo unakuwa kama wewe bodaboda nayo kutumia akili yako kuwa makini, basi kwa asilimia chache naye abiria alompakia anaweza akakuwa naye amehusika kwa asilimia ndogo kwenye kusababisha hiyo ajali, kwa sababu unakuwa unampakia mtu huko nyuma, wewe unakuwa uko kea unakwenda kwa tahadhari, lakini akishapanda huku nyuma, kama kuna basi limemwacha anataka kwenda Kange, basi huku nyuma unakuta anakupiga mgongoni kwamba unataka wewe ndio mbio, utafikiri kama huku wewe ni kama wewe ndio punda unaendesha pikipiki yani.
Apson Nzota. Lakini mimi ninafikiri kikubwa ni kufuata kanuni, sheria za usalama wa barabarani. Kinachotakiwa madereva wote kwenye mkoa wetu wa Tanga tuzingatie sheria zetu zilizowekwa kwa ajili ya usalama barabarani.
Kikubwa sababu ni kuvunja kanuni za usalama barabarani. Hicho ndio kinachosababisha ajali zinatokea, lakini kama wote tunaamua kuzifuata, ajali tunazipunguza kwenye mkoa wetu. Huwa ni sisi wenyewe madereva bado hatujaamua kuifuata sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo kama tunaamua kuzifuata, tunaweza kudhibiti usalama kwenye mkoa wetu.